Hakuna jeshi lenye uwezo wa kumbadili mtu maisha yake. Hospitali zipo na zilikuwepo, ila hakuna hospitali yenye uwezo wa kuondoa kiu ya madawa ya kulevya ndani ya mtu. Ni kweli huyu mtu tutampa methadone, lakini methadone nayo kazi yake ni kumlewesha ili kupunguza ile kiu ya madawa ya kulevya aliyokuwa anayatumia. Sasa ninachojaribu kuongea hapa ni kwamba ifike mahali watu wenye mamlaka katika ngazi mbalimbali za serikali, tambueni mchango wa watu wa Mungu, au kama sio watu wa Mungu, tambueni mchango wa neno la Mungu katika taifa au katika jamii. Msiamini kila tatizo linalolikumba taifa au jamii linaweza likapata suluhisho katika taratibu za kawaida. Msiamini, msiamini, msiamini kila tabia inayoonekana imezuka katika watu mnaweza mkaipatia suluhisho kwa njia za kawaida tu. Msiamini, msiamini. Ni lazima tufahamu watu wa Mungu wana mchango gani. Ni lazima tufike mahali tupige hatua moja mbele, tujue watu wa Mungu wana mchango gani, neno la Mungu lina mchango gani. Hatuwezi tukafika mahali kukawa kuna mtu wa Mungu aliyekuwa anabadili watu ambao walikuwa wanaonekana tabia zao zimebadilika. Wale watu tukisikia wamerudi tena kwenye zile tabia, tusiseme tu afande RPC shughulika nao, kwa sababu afande RPC atakachoishia kufanya ni kuwakamata, kuweka ndani. Hata akiweka kule ndani, wakitoka watakaba tena, wataiba tena. Hiyo ni ishara kwamba mwanadamu asili yake ni Mungu. Neno la Mungu, maandiko, Biblia, asili ya mwanadamu ni Mungu, na asili ya mwanadamu hawezi akaikataa hata siku moja. Mwanadamu huyu akishapingana na asili yake, akaiacha asili yake, chochote atakachoenda kukifanya hakiwezi kuwa na majibu. Ya haleluya, mtu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije niseme nawe, na leo nimeona nizungumzie jambo moja ambalo linahusiana na majibu waliotoa mkuu wa mkoa wa Mbeya pamoja na kabineti yake ambayo waliitisha mkutano Mbeya mchana wa tarehe 2 Februari mwaka 2024, wakihitaji kufahamu kero zinazowakera watu katika jiji la Mbeya. Na miongoni mwa kero ambazo watu walitoa walikuweko washirika wa Mchungaji Mbarikiwa ambao walitoa kero kwamba tunashindwa kuelewa ni kwa nini mtu aliyetusaidia tutoke kwenye maisha ya wizi na uovu wa namna mbalimbali, mtu huyu kuwa amefungwa gerezani kwa kukosa usajili. Kwa sehemu kubwa majibu yaliyotolewa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa na kabineti yake iliyokuwepo pale, kwa sehemu kubwa yalikuwa anajaribu kusema okay, kesi yake iko mahakamani, taratibu za rufaa na vitu kama hivyo. Lakini nataka niongelee jibu moja hapa ambalo sana ndilo ambalo napenda sana lifahamike na lijulikane hivyo. Miongoni mwa jibu moja lilikuwa afande RPC utashughulika nao wezi, hao wezi wanawezekana kuwa control na vitu kama hivyo.
Ifahamike kwamba majeshi ya polisi, afande RPC na polisi wote kwa ujumla walikuwepo, lakini bado hakuna jeshi lenye uwezo wa kumbadili mtu maisha yake. Hospitali zipo na zilikuwepo, ila hakuna hospitali yenye uwezo wa kuondoa kiu ya madawa ya kulevya ndani ya mtu. Ni kweli huyu mtu tutampa methadone, lakini methadone nayo kazi yake ni kumlewesha ili kupunguza ile kiu ya madawa ya kulevya aliyokuwa anayatumia. Sasa ninachojaribu kuongea hapa ni kwamba ifike mahali watu wenye mamlaka katika ngazi mbalimbali za serikali, tambueni mchango wa watu wa Mungu, au kama sio watu wa Mungu, tambueni mchango wa neno la Mungu katika taifa au katika jamii. Msiamini kila tatizo linalolikumba taifa au jamii linaweza likapata suluhisho katika taratibu za kawaida. Msiamini, msiamini, msiamini kila tabia inayoonekana imezuka katika watu mnaweza mkaipatia suluhisho kwa njia za kawaida tu. Msiamini, msiamini. Ni lazima tufahamu watu wa Mungu wana mchango gani. Ni lazima tufike mahali tupige hatua moja mbele, tujue watu wa Mungu wana mchango gani, neno la Mungu lina mchango gani. Hatuwezi tukafika mahali kukawa kuna mtu wa Mungu aliyekuwa anabadili watu ambao walikuwa wanaonekana tabia zao zimebadilika. Wale watu tukisikia wamerudi tena kwenye zile tabia, tusiseme tu afande RPC shughulika nao, kwa sababu afande RPC atakachoishia kufanya ni kuwakamata, kuweka ndani. Hata akiweka kule ndani, wakitoka watakaba tena, wataiba tena. Hiyo ni ishara kwamba mwanadamu asili yake ni Mungu. Neno la Mungu, maandiko, Biblia, asili ya mwanadamu ni Mungu, na asili ya mwanadamu hawezi akaikataa hata siku moja. Mwanadamu huyu akishapingana na asili yake, akaiacha asili yake, chochote atakachoenda kukifanya hakiwezi kuwa na majibu, bila kujalisha kitu hicho kimepigiwa kelele kwa kiwango gani, hakiwezi kuwa na majibu. Mimi ningependa sana mfahamu, kama ni viongozi wa mkoa wa Mbeya na hata viongozi wa nchi, ningependa mfahamu kanisa, misikiti, neno la Mungu, hivi vitabu vitakatifu, Biblia, Qur'an, vina mchango sana kumfanya mtu awe na maadili kuliko hao polisi mnaodhani, kuliko hao magereza. Watu wanafungwa kwenye magereza miaka na miaka, wanatoka wanarudia tena tabia zao. Mngefika mahali mtambue mchango wa watu wa Mungu. Kero ilivyoletwa kuhusu mtu wa Mungu, mngejibu kuhusu mtu wa Mungu kwamba bwana, huyu mtu alinyimwa usajili kwa sababu 1, 2, 3. Kwa sababu nyie sijajua ofisi ya chama inaweza ikawa haijui, lakini malalamiko ya mchungaji Mbarikiwa kuzungushwa kwenye mchakato wa usajili yalifika kwenye ofisi ya mbunge Mheshimiwa Tulia Ackson. Na pia kuna siku moja aliambiwa kwenye kikao hadharani kwamba bwana mchungaji Mbarikiwa anahangaishwa sana kuhusu kanisa, akasema nitalishughulikia, na hakuna aliyoshughulikia. Ni mbunge yuko ndani ya chama cha CCM. Sasa kama chama au kama watu ambao ni wawakilishi wetu, mngeweza kusema sasa huyu ndugu kwa kweli anasaidia watu, tujue tutamsaidiaje vibali vya yeye kuendelea kufanya hivyo. Lakini mimi nawaambieni, kwa sababu hata mchungaji Mbarikiwa alivyokuwa anaenda kusajili, wakawa wanamwambia kwamba wewe unasema sijui utabadili mateja, hiyo ni kazi ya sijui sakatri wapi. Mimi nawaambia hakuna sakatri duniani inaweza kubadili mateja, hakuna.
Hakuna wanatumia methadone. Mimi nimekuweko pale Muhimbili, nimeona sakati sana. Wako pale wanatumiaga methadone, lakini kila siku wakogo vile vile tu, ni mateja ni mateja. Lakini kumwona teja nywele zinaota, anaanza kuwa ni mtu anayepangika, anavaa vinavyopangika. My dear, neno la Mungu ndo asili ya mwanadamu. Maandiko katika Matendo ya Mitume, najua maandiko haya nyinyi kwenu hayana kazi hata kidogo, lakini mimi nawaambia tambueni mchango wa watu wa Mungu katika jamii zenu na muwaheshimu sana sana, kwa sababu bila kuwepo watu wa Mungu, taifa, jamii ambayo unaiona leo hii isingekuwa hivyo ilivyo. Katika Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hakuna elimu, hakuna polisi, hakuna gereza linaloweza kumbadili mtu. Hakuna. Ni neno la Mungu pekee, ni mamlaka milele iliyo ndani ya neno la Mungu pekee. Huyu mtu anayehubiri neno la Mungu lazima mngekuwa mnamthamini sana. Mimi nawaambia mngekuwa mnamthamini sana, vinginevyo taifa linakuwa linaharibika. Hafu linaharibika huku wale ambao walitakiwa walitengeneze hilo taifa ndio mnawafunga jela, mnaweka gerezani. Msiamini kuwa mko salama kwa sababu mbalimbali ambazo huenda leo hii inaonekana ni kama kuna usalama fulani. Hapana, hapana. Watu wa Mungu wanapokuwa hawana uhuru wa kuhubiri. Unajua kuna baadhi ya watu ambao leo hii wameacha umu, wameacha ufilaji, wameacha kuzini, wameacha kubaka kwa sababu ya hofu ya dhambi itokanayo na kuhubiri neno lililo ndani. Nawaambieni, wasipokuweko watu kabisa wanaokemea, kuonya na kuelezea kwa habari ya jehanamu ya milele, adhabu ya milele ya Mungu, kuhukumiwa kwa matendo ya kila mtu, jamii ingeharibika sana hii. Lakini injili zinazohubiriwa kwa namna kadha wa kadha zimezidi kuiunda jamii, angalau ndio ina hali hizi bora. Kwa mimi ningependa mfahamu kwamba uko mchango mkubwa wa neno la Mungu wa watu wa Mungu katika jamii, na mchango huu ni vyema sana usipuuzwe. Kama hoja ya hao washirika ilikuwa ni kwa nini mtu aliyetusaidia amefungwa, jaribuni kujibu hiyo hoja, labda alikuwa na kosa gani? Okay, hakuonekana na vibali. Je, hakutafuta? Okay, anyway, baadhi yenu mlikuwa mnasema haya, hangaikieni rufaa, acheni kupiga kelele mitandaoni. Haya, rufaa ni tarehe 12 mwezi wa pili, hukumu yake inatangazwa. Kwa yote ambayo unaweza kawa unapenda kushiriki au kuhudhuria rufaa hiyo, karibu sana. Bwana awe nanyi. Amen.